Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kiteule TV? Leo nikiwa katika maeneo ya Ngaramtoni, Arusha, Tanzania, chini ya Mlima Meru tukipigwa na ubaridi, si ndio? Hii hapa ni Tonge la Haki, kipindi ambacho kinakutanisha vijana wenye harakati ya kweli na wasakatonge wa kweli, ambapo leo sisi tutakwenda kuzungumza na kijana ambaye anajitafuta katika biashara yake. Oya, cha mtu uchafu, tafuta cha kwako mwenyewe. Let's go my man. Oya bana, vipi?
Shwari.
Biashara inakuwa sana lakini.
Biashara inaendelea, si unaona kama hivi biashara inazidi kuongezeka kila kukicha. Si unajua kila kukicha ndio akili inaongezeka, na yenyewe kila kukicha biashara inaongezeka.
Bana, kwa Mtanzania ambaye sasa hivi anataka kukuona, ambaye anakutazama, wanakujua kama nani bana?
Mimi kama mimi jina langu nililopewa na wazazi wangu wananijua kama Zakayo. Ila kimimi kama mimi najiita Paskaza, jina la mtaani.
Zakayo anajishughulisha na nini pengine?
Tofauti na biashara. Tofauti na
Biashara yako hii sasa hivi.
biashara yangu mimi kama hivi unavyoona mimi ni mfanya biashara mdogo. Unasemaga mjasiriamali. Ndio mimi machinga. Ndio napambania hizi biashara ndogo ndogo, si unajua tena.
Kwa kwanza hebu Zakayo, hebu tupe kwanza intro, yani biashara yako bana umeianzaje umeona? Ni changamoto zipi ambazo umezipitia, si ndio? Ndio.
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi.
Yani tuanze kwanza kwenye yani historia ya biashara yako ikoje, ya maisha yako ulivyoanza kufanya hii biashara.
Biashara, mimi nilivyoanza biashara, sikuanza kufanya hii biashara unayoiona hapa sasa hivi. Mimi nilianza kuuza mifuko, hizi Marlboro za Rambo zile ambazo zilifungiwaga. Nilivyoanza kuuza hizo mifuko, nikaja nikaacha, nikawa nasukuma mago, nikaacha kusukuma mago, nikabeba mizigo magunia. Ndio sasa nikavamia mjini. Nilivyoingia mjini sasa nikaona kumbe kuna mbishe zingine tofauti na mago. Nikaamua sana mimi ngoja hebu na mimi nikatafuta mtaji wangu. Kwanza nilivyoanza mimi kufanya biashara sikuwa na mtaji. Nilikuwa na shilingi 20,000 tu. Nikasema ngoja niingie mjini na mimi hebu nijitafute. Kwa hiyo nilikuwa nauza kila soko kama Ngaramtoni, Kisongo, Donyosambu, Mirongo kule, Kilombero, yani masoko kama yote hapa hivi. Chuga mimi nilikuwa nazunguka. Ila mago nilikuwa nasukuma tu Ngaramtoni, Kisongo na Donyosambu.
Okay, hii biashara yako ulianza nayo lini ya viungo vya kupikia?
Biashara ya viungo nilianza mwaka 2019. 2019.
Kwa nini uliamua kuchagua hii biashara?
Niliamua kuchagua hii biashara kwa sababu kabla ya kufanya hii biashara nilifanya researching. Nilichunguza. Kaangalia hii biashara hii. Hii biashara nitafanya kwa sababu gani? Hii biashara ina manufaa. Kwa sababu viungo ni kitu ambacho kinatumika na mwanadamu kila siku. Bwana, jana mimi nimekula ugali, leo nitakula pilau. Jana nilikula ugali, ilitumika kitunguu. Leo nakula pilau, ilitumika kitunguu. Kwa hiyo lazima mimi nitauza kitunguu. Kwa hiyo kitunguu ina faida kwa sababu kila siku inaliwa na binadamu, na ndio kiungo ambacho huwezi ukapika chakula bila kuweka kitunguu. Lakini sasa hivi mimi nikawa labda eti sasa hivi nimefungua doksi yangu fulani. Nauza nguo za vijana, labda nauza suruali, unakuta suruali moja nauza shilingi 40,000. Kwa uchumi huu, jua kali, hamna kazi, kijana atatoa wapi 40,000 ya kuja kununua suruali kama hiyo? Lakini nikiuza kitunguu nitauza kitunguu ya 100, nitauza kitunguu ya 200, nitauza ya buku, nitauza ya jero. Na nitapata kipato. Nitapata kipato kwa njia ipi sasa? Nitapata kipato hivi. Kitunguu nikiuza sasa hivi labda nimenunua sado. Nilivyoanza kuuza kitunguu nilikuwa nanunua sado moja ya kitunguu. Nilikuwa labda nanunua sado moja, maana kuna kipindi kitunguu ilipanda gunia ikafika hadi 600,000. Kwa tunanunua kitunguu sado 20,000 kwa sado hii. Na mimi nilikuwa nakuja nafanya biashara. Kwenye hiyo sado naweza nikapata shilingi 1,000 au 500. Na kesho tena nikaenda nikanunua sado ingine. Nikauza nikapata 500, nikapata 1000. Hivyo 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 hadi sasa hivi nanunua gunia.
Bana, hii biashara yako pengine sisi tunataka kujua ni changamoto zipi hapo ambazo unakuwa unazipitia wewe?
Changamoto ziko nyingi.
Ziko nyingi, kwa sababu changamoto ya hii biashara huwa hazitabiriki, hazina bei elekezi. Kwa mfano nyanya sasa hivi kama wiki iliyopita tulikuwa tunanunua lile sanduku tunanunua 20,000, 25,000, 35,000. Ila kwa sasa hivi tunanunua hadi 55,000, inapandaga hadi 70,000. Ndio changamoto. Na kingine hii wanasemaga ni mali kuoza. Mali kuoza. Ndio maana hata mimi nawashauri wafanyabiashara, ukiwa unafanya biashara kuna kitu, kuna pesa wanaitaga kausha damu, nasikiaga mimi kausha damu, ila mimi sizijui, nasikia kwa sababu sijawahi kuchukua zile pesa. Sasa zile pesa za kausha damu, sijaribu kuchukua pesa za mkopo ukafanyia biashara ya mali kuoza. Kwa nini? Mali kuoza ina hasara na faida. Uzuri ya hii biashara ya viungo, usianze na mtaji mkubwa, anza na mtaji mdogo.
Oya mwanangu, kwenye biashara yako vitu gani ambavyo unavizingatia kati ya wewe na wateja wako?
Kwanza ninachozingatia sana kati yangu na wateja wangu, kwanza kauli, kingine nazingatia usafi. Usafi wa mazingira, usafi wa afya na kimwili kiujumla. Yaani usafi, nikizungumzia usafi, wengi wanaelewa usafi kwamba usafi ni usafi, haijalishi kwamba ni usafi wa nini.
Mwanangu, kuna wale wateja ambao wanakujaga wana kauli ambazo si nzuri kwa mfanyabiashara na kukwambia bana, nyanya zako ni mbovu, zimeoza. We pengine hiyo situation waga unaichukuliaje? Pengine
Nachukulia kawaida tu. Kwa sababu gani? Sio kwamba eti kila anayekuuliza bei ya kitu atanunua. Haiendagi hivyo. Ukiwa mfanyabiashara, ingekuwepo kila mtu anayeniuliza bei angenunua, mimi ningekuwa leo tajiri. Lakini Mungu ndiye anayepanga riziki. Huyu anaweza labda akanikejeli, lakini akaja mwingine akanisifia. Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo sasa usitegemee kwamba ukiwa mfanyabiashara, usitegemee kwamba kila mtu atakuungisha, na usitegemee kila mtu atakupenda, kwa sababu wewe hujawa pesa. Pesa ndio inayependwa na kila mtu. Sasa hivi anazaliwa mtoto mdogo anapenda pesa. Sasa unataka ndugu yangu upendwe, utapendwa na Mungu wako tu na wazazi wako waliokuzaa, lakini huku mjini usiangalie upendo. We kinachotakiwa ufanye wewe kuwa na kauli nzuri, hata wale wanayekujibu vibaya we wajibu tu vizuri. Mpaka mwisho wa siku atajirekebisha. Maana ukishindana na mpumbavu na wewe utakuwa mpumbavu. Lakini simaanishi hivyo. Haimaanishi ya kwamba mteja labda sasa hivi amenijibu kauli mbaya na mimi nikamrudishia, itakuwa sio ule mteja ndio mbaya, itakuwa mimi ndio mbaya. Kwa sababu nimejibizana naye. Lakini nikitulia, yule mteja ataondoka, atakuja mteja mwingine, biashara itaenda.
kupitia biashara yako hii hapa ya viungo, je, pengine bado una malengo ya kuanzisha biashara nyingine?
Malengo yapo. Malengo yapo kabisa.
Ni malengo gani ambayo sasa hivi unataka kuianzisha katika kupitia hii biashara ambayo unaifanya ili izalishe biashara nyingine? Unatamani uwe na biashara gani?
Biashara yangu ninayofanya sasa hivi natamani nifikishe mbali. Kwanza nataka yani nitengeneze brandi kubwa sana. Niwe na waajiri vijana kama mimi. Nawaambia bana, tufanye hivi na hivi. Unajua vijana ndio nguvu kasi. Hata ukiangalia kwenye Biblia, Yesu hakutembea na wazee, alitembea na wanafunzi vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kasi ya taifa. Sasa mimi ninachokifanya, mimi nafanya hivi, kizazi na kizazi kijacho kiniige mimi. Umeona? Yaani mimi sio kwamba nafanya fanya tu yani kwa faida yangu mimi. Nafanya na jamii niige mimi. Kwamba bana, mbona ule mtu kafanya hivi na kafanikiwa? Na mimi nitafanya. Ndio kitu ambacho mimi nafanya sasa hivi hivyo. Na natamani sasa hivi niwe na brand nyingi, yani na matawi yangu, labda biashara yangu imeshachanua, si unajua tena.
E bana, Zakayo bana, ni vitu vingi ambavyo amevipitia sana. Tangu mwanzo amekwambia kwamba hapo alikuwa anauza maroboro, si ndio? Ameokota makopo sana, lakini leo amejipata katika biashara yake ambayo ameifanya ya kuuza viungo. Pengine anajiona katika sehemu ambayo ni sahihi, pengine ana imani yeye ya kufika kuanzisha biashara nyingine. Je, Je, kuachana na biashara hizi bwana Zakayo pia ana kitu kingine ambacho anaweza akatujuza. Pengine una kitu gani nje ya biashara ambacho unakifanya?
Nje ya biashara, mi napenda sana nifanye mziki. Napenda sana mziki. Napenda kusikiliza mziki na najua kuimba. Najua kuimba mziki vizuri, najua kuandika. Sema ndio hivyo tu katika kujitafuta, ndio bado najitafuta. Unajua ukijitafuta, huwa mi sirizikagi na maisha yangu, yani siriziki. Siriziki. Unajua nikikwambia siriziki, sio kwamba eti labda ni kila chakula siriziki, sijamaanisha hivyo. Labda sasa hivi mimi umeniona ninafanya biashara hii, kesho natamani tena niwe na ile, kesho ngazi by ngazi. Mtoto anavyozaliwa ndivyo atakavyokuwa. Unakuwa unatambaa. Sasa mimi mbali na biashara nafanya mziki. Mziki nafanya, najua kuandika na nyimbo zangu nyingi sema bado haziko online, bado haziko mtandaoni kutokana na mambo hazijakaa sawa. Ila kuna baadhi za zingine ziko mtandaoni.
Kwenye muziki umesema kwamba wewe ni mwandishi, si ndio? Pengine kwenye uandishi wa muziki ni vitu gani vingine ambavyo unakuwa unavizingatia sana ili muziki wako uwe bora katika uandishi wa muziki?
Ninachozingatia sana mimi ni ujumbe. Haijalishi naimbaje, haijalishi naimba nikicheka, haijalishi naimba nikihuzunika, ila mimi ninachotaka kifike kwa jamii ni ujumbe. Siimbi ili niimbe tu, naimba ili nisikike na jamii kwamba kuna hiki na hiki kinafanyika kwenye jamii. Ndio maana nikaamua kufanya mziki. Kwa sababu ningekuwa sasa hivi naweza nikakuelezea maisha yangu kama tunavyoongea hivi, ningekuelezea. Ila nitakuelezea wewe, je, yule itamfikia, haimfikii. Ndio maana mimi nikaamua kuimba ili kila mtu apate.
Unaimba nyimbo gani?
Mimi nafanya mziki wa hip hop.
Hip hop sana.
Hip hop.
Unatamani kuwa pengine ni rapa gani ambao anakuinspire hapa Tanzania?
Rapper anaye inspire sana hapa Tanzania. Kweli wako wengi, ila kuna naye mkubali sana. Namkubali sana Fid Q. Ambao ni kama ni nyimbo naweza nikawapa. Tunataka nipite naye.
Ya, pita nayo.
Aha, Paskaza. Hivi huyu ni wa wapi? Iramba, mbona swaga zake za kishamba? Kwanza umekuja kujua kuvaa ukubwani. Shemeji mfundishe mselako kuvaa na chekesha, na kwa kuwa na dii mbili watakesha. Lemrusi na huruma ni chuki tu, na madharau tunapenda, ila ukileta mambo ya kikuu manyang'au wanakumaliza. Uamini mitaa uliza, limekuwa jina Paskaza, Paskaza kila nikikatiza, iwe mchana ama usiku wa giza, sana vochana ni uhakika, cheki navo wakimbiza. Kibao cheza kifimbo umiza, mtoto wa kihuni, better fool for all. Niogope kinsikia navonata na instrumento, na pesa nazozitafuta sio za leo ni za kesho. Na kuna hao wambulu ni vigori, wa Filipino ndo taifa la kesho. Shule nilikimbia kwa kukwepa viboko, sasa hivi natendi kwa mtaa ni voko juu ya voko. Nabeba gunia ili nipate buku, cause mama aliniambia kuiba marufuku. Etao nimevamia ili kusaka buku, sio nakaa na kufikiria mitaa nikaibe kuku. Kama pesa ninazo na natafuta, sasa leta spark ndio tajuta. Takunyima kazi ila kesi nitakupa. Pesa si zangu we mbumbuta. Japo pas kadhaa natoa vina kadhaa, tena kwa ufasaha, ukija vibaya utakaa. Cheki ninavong'aa, cheki ninavofaa, madada zako watanita kaka. Tulia usikimbie, kaa.
Kijana ambaye sasa hivi unatutazama bana, kijana Zakayo amekupa mambo mengi sana, vitu ambavyo amekueleza ni vitu ambavyo vitakufundisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ni kijana ambaye ni mpambanaji sana, si ndio? Hii hapa ni Tonge la Haki, kipindi ambacho kinakutanisha vijana wenye harakati ya kweli na wasakatonge wa kweli. Tunapatikana mjini YouTube, Kiteule TV. Nenda pale ukasubscribe channel yako, pia ugonge kengele chini ya video yako ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Pia duniani pale Instagram tunapatikana kama Kiteule TV. Tutakuwa tunatisha tisha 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 sana bana. Naitwa Paisa Classic, au sio? Next time.